Karibu sana katika chaneli yangu, na kama ndo mara kwanza leo unajiunga nami tena katika chaneli hii, jina langu naitwa Tina Joseph. Usiache basi kusubscribe na pia usiache kubonyeza kengele ya notification ambayo itajitokeza kwa upande wako ili nitakapoposti na video zangu nyingine uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Lakini pia kama ni mwenyeji katika chaneli hii, niendelee kukushukuru sana kwa kuendelea kuwepo na mimi na kujifunza mambo mbalimbali ambayo tunatoa katika chaneli hii. Na pia kama hujatizama video zangu za nyuma, nitakuomba ukapate kwenda kutizama pamoja na kudondosha like yako na kushare basi video hizo pamoja na marafiki zako. Na pia kama utakuwa una swali, una ushauri, una maoni ama una kitu chochote kile, usiache kuniandikia katika upande wa kucomment, nikisoma na kukifanyia kazi. Na pia unaweza ukanifuata katika upande wa akaunti yangu ya Instagram kwa jina la miss_tina.2. Kwa hiyo unaweza pia ukaniadd tukaweza kuzungumza. Leo tunaendelea katika simulizi yetu sehemu ya pili ya mapenzi hatari, na pale tulipoishia tunaona kwamba baba yake Mia alikuwa tayari ameshamkubali kijana Marco kwa ajili ya kuanza kazi katika kampuni yake na pia awe mshauri wa mambo yake. Kwa hiyo leo tunaingia katika sehemu ya pili ya simulizi hii, na inasema baba alimpatia masharti Marco na ya kufanya kazi na yeye. Mojawapo ilikuwa ni kukaa mbali na mimi. Marco alitabasamu na kuitika, nimekuelewa boss. Nilikasirika, kwa nini baba anafanya hivi? Niliona Marco atakavyokuwa hataki kuzungumza na mimi kwa sababu ya baba. Nilijaribu kuficha hisia zangu, lakini wapi. Nilitoka chumbani kwangu na kufuata maji ili angalau nimuone Marco. Na wakati narudi nilishangaa kusikia mtu akinifuata kwa nyuma. Huwezi amini, alikuwa ni Marco. Nilishtuka, nikamwambia Marco, baba akikuona si amekukataza muda so mrefu. Marco alitabasamu na kuniambia niache woga, kwani maneno yake hayawezi mzuia yeye kumbusu mtoto mzuri kama mimi. Alisema mimi huwa sifuati kila maagizo ninayopewa, tena kwa jambo ninalolitaka mwenyewe. Maneno ya baba yalikuwa yanazunguka kichwani kwangu sana, na pia Marco alikuwa ni kijana mtanashati sana. Kwa hiyo hivi vitu viwili vilinichanganya kweli kweli. Marco alinikaribia na kisha alinishika kiuno na kunibusu shavuni. Nilimjibu sio hapa. Aliniambia naona ni kweli sio hapa, na kwa hiyo itabidi nisubiri siku ya bahati yangu ifike, ama siku ambayo hatupo eneo kama hili. Aliniaga usiku ule na mimi nikamwaga, akaondoka. Nilipanda ngazi kuelekea chumbani kwangu, lakini bado nilikuwa nawaza zile lips za Marco zilivyokuwa nzuri. Akia Mungu ungeziona, wallahi tena ungevutiwa. Asubuhi ilifika, nikawa bado namwaza Marco tu. Nilimwaza kama nimechanganyikiwa. Niliwaza namna alivyonibusu, niliwaza namna alivyonikaribia, niliwaza kila kitu kuhusu Marco, jinsi alivyokuwa ananukia, jinsi alivyokuwa anatabasamu na kila kitu chake. Hakika kilikuwa ni kizuri. Niliwaza nivae nini ili nipendeze, na hivi Marco nitakutana naye akiwa na baba yangu, ili nitakapotoka niwe mzuri na wa tofauti kuliko siku nyingine. Basi bana, na mimi nilitoka nyumbani nikaelekea mgawani. Wakati huo baba alikuwa ameshatoka na Marco tayari alikuwa ameshamfuata, walishakutana na baba. Nilifika mgawani nikamkuta baba yangu pamoja na Marco. Nilimsalimu baba yangu na pia nikamkiss shavuni kama kawaida yetu, na pia nilimsalimu na Marco, na baadaye tulianza na mazungumzo. Baba alizungumza mambo ya kazi pale na baadaye aliaga akaondoka. Kwa hiyo mimi akaniachia jukumu la mimi nimpatie Marco taratibu zote za pale kwenye biashara na taratibu zingine za biashara zetu. Na baba aliaga akawa anatoka ili aweze kwenda akamalizie mambo yake. Nilimpatia Marco taratibu, lakini kabla sijamaliza Marco alinisogelea na kunishika kiuno tena na kutaka kunikisi. Nilimwambia Marco, hii ni sehemu ya biashara na kuna watu wengi hapa wanatutizama. Marco alinijibu, wacha watutizame. Na kabla hajanikisi niliamka, na ghafla wakati naamka nilishangaa kumuona baba kwa mbali akirudi pale ambapo tupo, na alinikaribia akaniita, Mia, njoo. Nilitembea kumfuata huku roho yangu ikiwa na wasiwasi kwamba yawezekana katuona, lakini yeye aliniambia, Mia, nataka jibu langu kwamba umekubali kujiunga na mimi ama la. Nilimwambia nimekubali, lakini moyoni nilikubali ili niwe karibu na Marco. Baba aliniita nje kidogo. Wakati tumesimama nje ya mgahawa ambapo barabara imepita, gari lilitaka kumgonga baba pamoja na mimi. Lilitaka kutugonga kwa pamoja. Marco alitoka alikokuwa akiwa anakimbia na sisi tukiwa hatufahamu ni nini cha kufanya. Nikiwa nimemkumbatia baba yangu, Marco alitupush mimi na baba na yeye wote tulianguka chini. Lile gari lilipita na baadaye baba aliamka akadai kwamba ile haikuwa ajali, ni watu ambao wanataka kummaliza. Na kinachomuumiza zaidi ni kwa nini wanamuingiza na familia yake.
Nilimuuliza baba, kwani una maadui? Alisema wapo wengi. Ukiwa mfanyabiashara ni lazima uwe na maadui wengi kupita maelezo. Lakini usijali, ninatambua namna ya kukabiliana nao. Alimshukuru Marco kisha akasema tuende nyumbani, na tulipofika nyumbani alizungumza akasema Marco anaona kweli amequalify na leo ameokoa maisha yake pamoja na binti yake kama Guido alivyosema. Kwa hiyo anataka Marco ahamie pale nyumbani, tuishi naye ili awe macho ya baba kila anapoenda, kila anapokuwa na kila atakachotaka kukifanya, Marco awe macho yake. Nilishtuka baba kutaka Marco ahamie pale nyumbani. Nilijiuliza, je, nitashinda vishawishi vya matamanio yangu kweli? Marco, zilipita siku kadhaa, Marco alihamia pale nyumbani kwetu. Na ule usiku sasa. Nikiwa najiandaa kulala, nilisikia mlango wangu ukigongwa na nilijiuliza ni nani, huku nikisogelea mlango wangu na kuufungua. Huwezi amini, nilichokikuta mlangoni ni Marco. Ndo ambaye alikuwa pale mlangoni na alitaka kuingia ndani. Nikamzuia, nikamwambia baba atatuona na akituona haitakuwa nzuri kwa sababu ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Marco alimjibu sawa basi. Marco alinijibu sawa basi, hata busu kidogo basi na nilale vizuri. Kisha Marco alitizama huku na kule na baadaye alinivuta karibu na yeye. Alinipa busu moja matata ambalo lilinifanya nife ganzi huku mwili wangu ukijaa msisimko mkali kupita maelezo. It was a very beautiful night. Nilimwaza Marco usiku mzima na niliwaza kama na yeye ananiwaza kama ninavyomwaza mimi. Usingizi ulinipitia, nililala na asubuhi ilipofika nilioga vizuri, nikajiandaa taratibu na kwa ajili ya kufanya mambo yangu. Lakini kwa kuwa ile siku nilikuwa sina mambo mengi ya kufanya, niliamua niende kwenye library ya baba yangu ili nikachukue kitabu nisome. Wakati nafungua mlango, nilishangaa kusikia mtu anagusa kule library. Nilijua labda ni baba ameamka mapema naye ana vitu vyake ambavyo anataka kufanya kule library. Nilimwambia tu dad, I'm sorry, nilijua kama uko. Nilimwambia tu dad, I'm sorry, sikujua kama uko huku. Nisinge interrupt. Wakati natoka ili nifunge mlango nitoke nje, nilisikia mtu akitoka kwenye mashelfu ya nyuma akiniambia, pana, hujaniharibia chochote na sio baba yako bali ni mimi Marco. Kuna kitabu nakitafuta ili niweze kusoma, niweze kuongeza maarifa zaidi. Nikamwambia vipi, mbona unataka kukisoma asubuhi yote hii? Akaniambia ndio, cha msingi ni mimi nataka kuongeza maarifa zaidi na hicho kitabu nadhani kitakuwepo hapa kwa sababu baba yako anaonekana ni mtu ambaye anapenda kuvifahamu vitu vingi zaidi. Aliniangalia na kisha akaniambia kwamba mbona umependeza sana hivyo? Ndo huwa unavaa hivi nyumbani? Nikamjibu ndio, kwani vipi? Aliniambia navutiwa sana Mia na wewe. Umependeza sana kuliko maelezo na umependeza na uzuri wako kuliko mfanoe. Tulicheka. Nikamwambia Marco, huishi vituko, huishi kunisifia. Aliniambia siwezi kuishiwa kukusifia mtoto mzuri kama wewe. Na kisha alinisogelea akanishika tena kiuno. Sikuweza kukataa, huwezi amini, kwa sababu kila akinishika napata ganzi mwili mzima. Nilibaki nikitatarika nikisema baba atatukuta. Marco aliniambia this time no. Baba hayupo hapa, lakini tupo sisi, mimi na wewe tu. Na alisogeza lips zake karibu na zangu na ndimi zetu zilikutana. It was a very wonderful kiss. Nilipata distraction everywhere. Baada ya that kiss, ilidumu for 10 minutes. I wish tungeendelea. Baada ya ile kisi, alinikisi kwenye shingo huku akinipapasa taratibu. Nilisogea pembeni kidogo, nikamwambia basi imetosha. Ijapokuwa nilitamani tuendelee. Nilimwambia baba ama mtu yeyote anaweza kutukuta, itakuwa tabu kweli kweli hapa. Nilimwaga Marco, nikamwambia naenda kupata breakfast, anaweza kujoin. Aliniambia sawa, na wakati anatoka nje na anaelekea wakati natoka nje naelekea dining table, nilikutana na kazini yangu Salvatore. Tulisalimiana, akaniuliza vipi, mbona unatoka maktaba sasa hivi? Ulikuwa unasoma nini cha muhimu namna hii asubuhi yote hii Mia? Huku akiwa ananitizama machoni, nilimwambia kuna kitabu nilienda kukitafuta lakini sikufanikiwa. Bas bana. Aliniuliza mbona una mashaka sana, sikuelewi. Na kabla aendelee na sentensi nyingine, Marco alitoka kule maktaba na macho yake yaligongana na Salvatore. Alicheka akaniambia, aha, sasa nimeelewa. Ulikuwa na Marco ndo maana.
Marco alishuka katika ngazi, alimsalimu Salvatore na kwenda na shughuli zake kama hakuna kitu chochote ambacho kilitokea. Na mimi nilimgeukia Sal, nikamwambia Sal, sivyo ambavyo unavyofikiria. Sal aliniambia ni lazima baba ajue. Nilimuuliza Sal, mbona unakuwa unataabika ama mbona unapata shida ama wewe kinachokusumbua ni kitu gani? Mwache afanye kazi yake. Sal aliniuliza, unamwamini huyu Marco? Nilimjibu ndio, kama baba na Guido wanavyomwamini. Sal aliniambia, dada yangu, baadaye usije sema sikukuonya. Na kama kutakuwa na mahusiano yoyote ya wewe na huyu mtu, familia ni lazima ijue, kwa sababu tunapaswa kujua na ni jukumu letu kujua. Aliniambia hivyo na akaondoka. Huku na huku nilimtafuta Marco na sikumwona popote pale. Kumbe bana, Marco alikuwa ana siri zake. Marco alienda kukutana na mwanamke mmoja anaitwa Daina. Marco na huyu mwanamke walikuwa wana makubaliano na siri zao. Marco alitumwa katika familia yetu kupata siri na kuichunguza familia yetu katika kila tunachokifanya. Alilipwa na huyo mwanamke kwa kazi hiyo. Hivyo basi Marco walikutana na yule mwanamke na wakaenda kukumbushana majukumu ya ile kazi yao. Marco aliulizwa kama ana jambo. Marco aliulizwa kama jambo alilotumwa kufanya katika familia yetu bado analikumbuka. Alisema analikumbuka na ndio maana yuko pale. Yule mwanamke alimtaka Marco ajiepushe na matatizo yoyote pale nyumbani kwetu ili asije kufukuzwa wakati bado hawajatimiza kilichompeleka Marco pale. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa katika simulizi hii. Tutakuja kuona katika sehemu ya tatu Marco ana siri gani na huyu dada, ama ni vitu gani ambavyo vinaendelea kati ya Marco na huyu dada, na je kama Marco atafanikiwa ama la, na mwendelezo wa simulizi hii kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kuwa na mimi katika simulizi hii, kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho wa simulizi hii. Nawapenda sana, tukutane katika simulizi ijayo. Hadi muda na wakati mwingine tena. Asanteni sana na mbaki salama.